Za Mkristo au mwombaji kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kile kitabu cha Rumi 3:23 na Wakorinto wa pili ile sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inaongea maneno haya kwenye kile kitabu cha Rumi 3:23 na Wakorinto wa pili 3:18. Tuanze na Rumi 3:23. Bwana asifiwe. Biblia inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mstari huo unajumuisha wote, wote, hapo haondolei hata mmoja. Kwa hiyo wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu na kupungukiwa na udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yetu. Lakini pia anapodhihirika katika maisha yetu, anadhihirika pia kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachopunguza au kinacho, kama si kuondoa kabisa, kinachopunguza utukufu wa Mungu, kumbe tumeona ni dhambi. Dhambi inapunguza au wakati mwingine inaweza ikaondoa kabisa. Mahali ambapo utukufu hakuna, Biblia inatuambia panaitwa Ikabodi, ambapo utukufu hakuna kabisa. Utukufu hakuna kabisa, panaitwa Ikabodi. Ni pakame, haieleweki, hakuna utukufu, hakuna Mungu hapo. Lakini hapa tunazungumza kwa habari ya kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na nikasema kwamba utukufu unapokuwa unapungua, huoni kuomba kwako kuna kubadilisha wewe. Ukisoma Biblia utagundua kwamba baada ya dhambi kuingia, kuna hichi kipengele cha kuomba kiliingia pia. Sasa kuomba upo utaratibu ambao Mungu ameuweka, ambao lazima niufuate ili kwamba niweze kutengeneza ule muunganiko ambao Mungu anautaka, ambao ulipotea kutoka kwenye ile bustani ya Eden pale. Bwana Yesu asifiwe. Siombi tu kwa kujiamulia, na ndio maana Biblia inasema tunatakiwa tuombe kwa imani. Lakini ukiomba kwa imani unaamini ya kwamba umeyapokea yale ambayo umeyaomba. Kwa kuwa umeomba kwa nini? Kwa imani. Na ukifuatilia tabia ya imani, wakati mwingine inapoingia ndani ya mtu, wakati mwingine inaweza ikampa maelekezo ambayo yanakuwa ni ya kwake binafsi. Unaweza ukamwona yule mama ambaye alikuwa anatoka na damu, aliposikia habari za Yesu, ndani yake pakatengeneza jambo ambalo kimsingi kama vile halikuwepo. Yeye akasema nikishika pindo la vazi nitapona. Yaani imani, aliposikia kuna Yesu, Yesu anaponya, Yesu anahili, Yesu anaokoa, Yesu aliposikia tu akaamini, kule ndani kukatengeneza maelekezo ya kwake binafsi ambayo kimsingi hata asingeweza kumwambia mtu mwingine, kwamba angeenda akamshirikisha mtu akamwambia eti nimeambiwa nikashike lile pindo la yule mtumishi alafu nitapona. Kimsingi angeweza akamkemea sana yule ambaye anayemwambia, wewe ukashika kabisa, na tena wewe ni mama kabisa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kufanya nini? Kwa imani. Katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili Wakorintho wa pili ule mlango wa 3. Wakorintho wa pili mlango wa 3. Biblia inasema, Wakorintho wa pili mlango wa 3. Ukisoma ule mlango wote unalinganisha utukufu wa Agano la Kale au wa Musa na utumishi wa Agano Jipya. Sasa ule mstari wa 18, baada ya kutoa yale maelezo mengi, ukifika ule mstari wa 18 anasema, lakini sisi sote, hebu tuseme kwa pamoja, sisi sote.
Sisi sote.
Anasema kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana, tukiurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya nini jamani? Tukiurudisha. Kumbe kinachoondoa utukufu wa Mungu tumeshagundua kumbe ni dhambi. Maana Biblia inatuambia kwamba wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa kumbe kinachorudisha sasa utukufu wa Mungu, kumbe tuiondoe dhambi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikasema hivi, maombi peke yake hayatoshi. Maombi peke yake hayatoshi. Wakati mwingine kama Mkristo au mwombaji unaweza tukawa tunaomba mambo mengi kutokea, lakini maombi peke yake unapokuwa unaomba mambo yatokee, yanaweza akawa yanatokea kabisa, yani yanatokea, unaomba jambo linatokea, unaomba jambo linatokea, lakini tabia yako wewe kama mwombaji inabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana issue si kuomba, unaweza ukaomba na nikaonyesha kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha Isaya utamwona huyu, na nilikwambia kile kitabu ni kitabu kizuri. Ukisoma kuanzia ule mlango wa kwanza anasema maono ya nabii Amos. Kwa hiyo maono ya nabii Amos, kwani mtumishi wa Mungu, na kwa kuwa ni nabii, Mungu alikuwa anasema naye kwa njia ya maono na ndoto, kama Biblia inavyosema katika kile kitabu cha Hesabu. Sasa ukisoma ule mlango wa 6 wa kitabu cha Isaya, nimesema kwamba maombi peke yake hayatoshi, ila utukufu unaojidhihirisha wakati unaomba, huo ndio unaokubadilisha wewe, unaombadilisha Mkristo au mwombaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusome kwenye hicho kitabu cha Isaya 6, alafu nitakuonyesha ninachokimaanisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza ule mstari wa kwanza, kitabu cha Isaya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Hapo tutasoma, lakini sehemu nyingine nitakutajia tu, utaandika. Biblia inasema kitabu cha Isaya 6 anasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake zikalijaza hekalu. Na juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, kwa mawili alifunika uso, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Sasa angalia, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa Kwa makoleo kutoka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Sasa mstari wa 8 anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu wengine wafanye shughuli nyingine, lakini kuna wengine unakuta wanatoa muda wao zaidi kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kimsingi watu wote ni waombaji, na ndio maana utakuta lazima kuomba toba, kwa maana toba ni ya kila mmoja. Na ndio maana pale tuliposoma katika kitabu cha Wakorintho anasema sisi sote tukiurudisha utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ni wote. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa sababu ya majukumu, wakati mwingine wengine wanakuwa na mzigo zaidi. Sasa isionekane kwamba wale wana mzigo zaidi kwamba wao ni bora kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni mtumishi wa Mungu. Tunaona anaendelea na utumishi wake kuanzia ule mlango wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu, mlango wa nne, mlango wa tano. Tunamuona anaachilia ole za kutosha. Ziko ole kama tano pale, kama si sita. Ukisoma ule mlango wa 5 kuanzia mstari wa 8 kuja mpaka wa 22, mtumishi wa Mungu Isaya anaongea maneno mazito, anasema ole wao waamkao mapema kufuata vileo. Kwa hiyo zile ni ibada. Kwa ibada zilionekana kama vile ni watu waliolewa. Na anasema ole ole, alikuwa anasema ole ole muombaji. Yeye alikuwa hajioni. Lakini ilipofika mlango wa 6 tunamuona Mungu anajifunua kwake kama muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajifunua kwake, na ndio inayotakiwa kwa kila muombaji. Lazima afahamu ya kwamba na yeye yupo katika hali ya mchakato. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilipoingia ilifanya kitu kigumu kinachoitwa kwamba wote tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama mimi kama muombaji nitakuwa ninaomba Mungu, lakini sielewi ile jambo au huo mstari nauona ni kwa wengine, huo na uhakika nitabakia tu naomba. Na uweze ukashangaa kitu cha ajabu kilichotokea hapa. Ukisoma ule mstari anasema wa 4 anasema ole wangu, wa 5, ole wangu kwa maana nimepotea. Sasa kipindi anafanya haya yote alikuwa ajua amepotea. Lakini Mungu alipojifunua kwake, utukufu wa Mungu ulipojifunua, kwa lugha nyingine, inatakiwa ifike mahali unajitathmini wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Matumizi ya kinywa changu. Maana yeye hakujua kwamba kumbe kinywa kinaweza kikasababisha asisikie sauti ya Mungu, kinywa chake. Kumbe kukaa katikati ya watu wenye midomo michafu, hakujua kwamba kunaweza kukazuia sauti ya Mungu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bora nikawa sijioni, lakini nikawa na moyo wa toba. Maana kuna toba lakini kuwa na moyo wa toba. Maana toba ni mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo anaamua kuziacha dhambi kabisa, anaamua kutubu, akaungama, akatubu, akageuka, akaacha kabisa, akasema hichi sifanyi tena, katika jina la Yesu leo nimetubu, leo sifanyi haya, nataka niyafanye tena, kwa sababu nimegeuka. Sasa anapogeuka kuanzia ile pointi, anapoendelea lazima aendelee kuwa na moyo wa toba, kwa sababu Mungu bado ataendelea kusema na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa kwenye maombi ya siku 3 4, ukitoka hapo umekuwa na ugomvi na mama fulani, umekuwa na ugomvi na baba fulani. Sasa unajiuliza, ina maana ulienda kugombana kwenye maombi au ulienda kufanya nini?
Ibada, kadri ninavyomtafuta Mungu, tabia zangu zinabadilika kwa namna gani? Tathmini ya kwako wewe mwenyewe. Ushirika na wenzangu, ushirikiano na wenzangu. Je, nina uwezo wa kushirikiana na wenzangu kwa upendo? Kwa nini? Kwa sababu kwa kadri Mungu anavyojifunua kwangu, kwa kadri utukufu wa Mungu unapokuwa kwangu mkubwa zaidi, ndio unaonisaidia mimi niweze kukaa na watu wengi zaidi na udhaifu wao tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Luka ule mlango wa 6 mstari wa 12, Biblia inasema kwamba Yesu akaenda kuomba usiku kucha akimuomba Mungu ampe watu wa kufanya nao kazi. Ukisoma pale ukaona kwamba Mungu akampa watu 12, maana alikuwa na wanafunzi wengi, lakini akataka wale ambao wanataka kufanya nao kazi. Sasa yalikuwa ni maombi ya Mungu kabisa, anaomba, yani Yesu anaomba kama mtumishi wa Mungu, maana Yesu naye alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Naomba Mungu, naomba unisaidie watu wa kufanya nao kazi. Wakati mwingine kwa muombaji tunaomba Mungu watu walete watu kanisani, wafikishe kanisani, wape neema ya kubadilika. Mungu, tuna mahitaji yetu tunayo hapa, kwa kuwa tumewekewa hapa na tumetangaziwa zaidi ya mara mbili mara tatu, kuna maombi ya asubuhi, lakini unakuta mara nyingi mimi japokuwa sije kila siku, lakini mara kwa mara naona najitahidi nafika, lakini sikutaki mtu hata mmoja. Lakini tumeshatangaziwa mara nyingi tu, mara nyingi tu tunaambiwa, na vitu vingi unakuta vinazungumzwa madhabahuni. Sisi kama kanisa tunaviona tu ni vya kawaida, anazungumza mtumishi tunaviona vya kawaida. Jamani, mje asubuhi kuomba. Mzee mmoja akanipitia siku moja, ananipigia simu ananiambia, mtumishi wa Mungu, twende kanisani kwetu kuna maombi asubuhi, sisi tuna maombi ya asubuhi, amka tufanye na zoezi. Nikaamka nikaondoka na yeye, tukaenda tukafanya zoezi, tukapanda tukapita kule Lukirini barabara ile, tukaenda usiku ule saa 11 tuko na zoezi, nafanya zoezi, nafanya zoezi, nikafika kanisani kwao. Nilishangaa kweli, yaani ibada saa 11, yaani watu wamejaa kule, wanaomba, wanamtafuta Mungu. Mpaka nikajiuliza watu wamepaki na magari yao pale wanaomba Mungu. Afu yale makanisa wakati mwingine tunasema ni wanadini hao. Afu wale ambao tunajiita ni wa rohoni, hatufanyi vile vya rohoni. Yametangazwa mara mbili, mpaka nilijisikia huzuni kweli. Siku moja Roho Mtakatifu akaugua ndani yangu, mpaka nikamwambia na mzee, nasikia hebu tangaza tena kwamba jamani, maombi ya asubuhi mbona tuje, tujani jamani, hata kama utajitahidi kwa wiki basi anza taratibu, basi fanya hata mara mbili kwa wiki, unakuja hata Jumatatu, siku ya kesho na labda na Jumamosi, basi angalau jitahidi hata uende tatu, lakini utashangaa ukuti hata mmoja. Hatutaki. Afu yakitokea kutokea kwenye maisha yako na kwenye familia, tunaanza kujiuliza hichi kilitoka wapi? Mungu atusaidie. Kwa Yesu alipoenda kule akaomba, Mungu akampa watu 12, mmoja wao ni shetani. Sasa fikiria umeomba Mungu watu waje kanisani, afu anakuja na mashetani huko. Na watu wengi wanafikiri labda watu wabaya Mungu atawaondoa kanisani wote. Hamna kitu cha namna hiyo. Hayo si maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Mtashangaa wapo tu. Wapo. Sasa kama 12 tu walikuwepo. Sasa kama tuko 300, 400, 500, wataweza kuwapo wabaya? Bwana Yesu asifiwe. Yupo. Tena wakati mwingine anaweza kuwa mweka hazina. Maana Petro yule jamaa alikuwa ni mweka hazina yule Yuda, anaweka hela na anaziiba. Anahakikisha tu, unajua kuna watu wanaiba kwa akili, anasema eti anaiba kwa akili. Anasema kwamba unajua unaiba kwa akili, yani mahesabu yasiende vibaya tu, mradi ubalance, mahesabu yasiende vibaya. Yani anasema, yani anatumia akili, yani hakikisha tu mambo yanaenda. Na mmoja akauliza siku moja swali kwenye kanisa moja, hivi kwa mfano kumuibia mzungu ni dhambi? Amekuja hapo anachukua madhahabu yetu tu jamani. Sasa kwa nini? Kwa mfano nikichukua hizo hela tu kwanza apate hasara sana. Yaani anajaribu kama kuhalalisha kwa namna fulani fulani hivi. Ni dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhambi. Dhambi hata uipambeje ni dhambi. Cha kusaidia labda uombee tu viongozi waingie mikataba yenye akili. Hilo tu ndio la msingi. Maana Biblia inasema Mungu ni hakimu wetu, Mungu ni mfanya sheria wetu, Mungu ni mfalme wetu. Kwa hiyo Mungu yuko kwenye mihimili yote mitatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anaimba, yupo. Mwaka wa kwanza yupo tu, yupo, maombi yanaendelea, ushirika naye anaenda anashiriki. Sasa unajiuliza kabisa, wewe ni chawi unashiriki? Ndio, anashiriki na ni Mungu amemleta. Kumbuka aliomba, Yesu aliomba ni usiku kucha, Biblia inasema usiku kucha, maana alienda maombi ya mkesha, anaomba. Afu anashangaa na Yuda akapewa. Kwa hiyo naye yupo tu. Utashangaa mtaomba, jamani, kwa jina la Yesu wabaya waondoke, haondoki, yupo tu. Mpaka Yesu amemaliza huduma yake, yupo tu. Ila alipomaliza, kwa sababu sasa hataki kutubu, akafa kifo kibaya. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akajinyonga. Na ndio hiyo dhambi ndivyo inavyotesaga hivyo. Inakudanganya, hamna shida. Hamna shida. Eti wengine walikuwa wanasema kwamba alivyomsaliti kwa sababu alikuwa anaona miujiza ile Yesu alikuwa anafanya. Kwa akajua tu kwamba hata kama wakimkamata huyu jamaa atatoka tu, si ana miujiza. Yaani hata kama anamsaliti, yani atatoka tu huko. Yaani akishikwa, sababu Yesu alikuwa anafanya miujiza, wakati mwingine anatembea juu ya maji, wakati mwingine sio anageuza mikate michache tu watu wanakula. Sema hata kwa hiyo nikimsaliti anaweza tu akajitetea yeye mwenyewe tu akatoka. Kwa hiyo anaona kama vile si dhambi. Kwa hiyo dhambi wakati mwingine Biblia inazungumza kwenye kile kitabu cha Yakobo kwamba inakuvuta, inakudanganya, inakuvuta, inakudanganya, inakuvuta, inakudanganya, inakuvuta, inakudanganya, baadaye unaifanya. Lakini kumbe mwisho wake inataka ije kunyonge. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukavuta na uasherati, unakudanganya kijana, unakuvuta, unakudanganya. Ah, hamna shida bwana. Unajua wakati mwingine kutufunza unasema mtu akiwa kijana bwana, yani kushinda ujana ni ngumu sana, yani ni ngumu. Kwa hiyo kama vile unakuta sasa wewe umeshajiwekea kwenye mazingira kwamba labda nikioa nitakuwa mwaminifu. Ukishindwa kuwa mwaminifu ukiwa kijana, hata ukioa bado sio mwaminifu tu. Bwana Yesu atusaidie. Si mwaminifu tu. Utashangaa unaanza kusumbua tu mabinti. Utashangaa tu umeoa mwanaume, unashangaa unaanza kufuata mabinti. Na nikazungumza siku ile, na binti unajua kabisa huyo mtu ameoa, na wewe unaanza kujipendekeza kwa unatafuta nini huko? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta nini? Kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unaomba hela. Hivi kweli wewe unamuomba hela mume wa mtu? Unamfahamu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamfahamu? Sasa unashangaa utukufu wa Mungu haupo. Na wewe ni mwimbaji uko pale unafanya na uasherati. Kwa hiyo unakuta unafanya uasherati wako unakuja kuimba na wenzako. Wenzako wanajitahidi, wanamtafuta Mungu, wanaomba, wanajua wao wako safi. Kumbe uko kule na wewe. Unashangaa kundi zima linaonekana utukufu wa Mungu hamna. Lakini ni mtu mmoja anaitwa Akani anasababisha kundi zima lionekane halifai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Maombi yanatakiwa yabadilishe tabia yangu.
Kwa maisha yangu, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu. Namkataa shetani pamoja na mambo yake, pamoja na kazi zake. Najitoa kwako Bwana Yesu kukutumikia kwa muda wa maisha yangu yaliyobakia hapa duniani, katika jina la Yesu. Amen.
E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, usikie kuomba kwetu, usikie kuomba kwetu tunaponyenyekea mbele zako. E Bwana wa mabwana, ni mchana huu tunaomba usikie kuomba kwetu, usikie e Bwana, usikie e Bwana. Ripo shaka, ripo koria sanda, arapa koria, arapa koria, rikabababo, ripo, rapo, ripo.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa yenye baraka. Ibada ya leo tumejifunza habari inayohusu utukufu, kwamba mtu awaye yote anapomwamini Yesu Kristo inatakiwa awe na utukufu. Maana ukisha kuwa na utukufu ndio utakuwa na uweza wa Mungu na nguvu ya Mungu inakuwa pamoja na wewe. Lakini mtu awaye yote akipungukiwa na utukufu, basi hawezi kuwa na nguvu ya Mungu, anaweza akapata hukumu kwa Mungu. Amin.
Na, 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 na. Anakuja Yesu, anakuja. Anakuja Yesu, anakuja. Na, na.